Michezo na magazeti matano ya habari za kitaifa na kimataifa. Tukianza kama kawaida yetu na habari za michezo, ni tuna gazeti la Champion hapa ambapo habari kuu ni kuelekea dabi ya kesho ambapo ni Yanga na Simba. Habari kuu hapa ni kwamba Simba dakika 120, Yanga dakika 138, wasema ni balaa. Kiza asema Yanga mtansamehe. Kocha mzungu Simba aondoka, afichua siri. Na Cannavaro umia mazoezini, hofu ya tanda. Pluijm apata mfumo wa kuimaliza Simba mapema. Kudadek Matial au ni Marshall, kila mechi bao. Tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Champion, habari kuu kuelekea shindano hili la kesho, Simba versus Yanga. Kerbana yani hana hofu hata kidogo. Cannavaro tumeshaona kwamba ameumia, na Majavi asema anamjua Kamusoko nje ndani, hanipi hofu. Vile vile katika ukurasa huo tunamwona hapo Stuart Hall na tunamwona pia Julio katika mazungumzo. Tukiingia katika ukurasa wa tatu, habari kuu Simba dakika 120, Yanga dakika 138. Ni kwamba kikosi cha Simba ambacho kipo visiwani Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa kesho Jumamosi dhidi ya wapinzani wao wa jadi Yanga kinaendelea kujifua vikali ili kuhakikisha kinawapa raha mashabiki wake siku hiyo. Habari nyingine katika ukurasa huo ni Pluijm apata mfumo wa kuimaliza Simba mapema, na Kiza ni kama tulivyoona ukurasa wa kwanza, mtanisamehe Yanga. Tambwe naye asema mnanitishia juuko, subiri muone kazi. Ni mshambuliaji wa Yanga Mrundi Amisi Tambwe amesema wanaosema beki wa Simba Mganda Juuko Murshid ni tishio kwake wanajidanganya, kwani hamuogopi na kudai kuwa atafunga kwenye mchezo huo. Tukiingia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion ni tangazo kuhusu Soka Fiesta katika Azam Sports HD na mechi ambazo zitaonyeshwa weekend hii hadi hapo tarehe 27 Septemba. Ili kuona mechi zenyewe basi jipatie gazeti lako. Kwa hivyo tunaingia ukurasa mmoja ndani ambapo tunaona kwamba ni chui na paka, siri ya fichuka wazungu wa Simba. Kocha wa viungo Kerr ni tatizo Simba, utaniambia. Na Kerr asema kwani yeye amefanya kazi gani ya maana? Katika ukurasa jirani pia hapo, ikiwa pia ni habari hizi hizi za Simba zinaendelea. Tukiachana na gazeti la Champion, tuna gazeti la Bingwa ambapo habari kuu ni full confidence, imani kikamilifu, kwamba Yanga watambia kikosi cha mauaji cha karne, Simba waringia safu hatari ya kiungo Kiza na Aguero. Vile vile Azam yazishtukia Simba Yanga SC kwa Farid Musa. Ni kwamba Farid aliibuliwa katika akademia ya Azam na kuanza kukomazwa taratibu katika kikosi cha kwanza mwaka juzi chini ya kocha mkuu Mwingereza Stuart Hall. Msimu huu amekuwa moto wa kuotea mbali. Habari nyingine katika ukurasa huo ni pamoja na wanne wazua shaka Yanga, Arsenal wamtaka Dr. Eva Carneiro, wakala wa Pogba amjibu Ferguson, na Guardiola kumpeleka Lewandowski Arsenal. Tukiingia katika ukurasa wa pili, habari ni kama tulivyoona ukurasa wa kwanza, full confidence, na Juma Abdul amtega Pluijm na wanne wazua shaka Simba, wazua shaka Yanga. Azam yazishtukia Simba na Yanga, tumeshaiona hiyo pili. Hiyo pia ni kwamba kuna nukuu hapa, ni kweli mchezaji wetu Farid ameongeza mkataba wa miaka 3 zaidi kukitumia kikosi cha Azam FC. Katika ukurasa wa tatu, kocha Azam FC aipa Yanga mbinu ya ushindi. Majimaji yapanga kuiaibisha Mtibwa Sugar na African Sports kuanza ligi kwa ndanda. Tunaingia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa ambapo habari kuu ni siwaelewi ujue. Ndio Mourinho aishangaa FA kufuta adhabu ya Polista. Wakala wa Pogba amjibu Ferguson.
Ni hayo tu basi tuliweza kupata katika magazeti ya michezo yaliyotufikia siku ya leo, na sasa tunaingia katika habari za kitaifa na kimataifa, na tukianza na gazeti la Nipashe. Simanzi Eid el-Hajj ndiyo habari kuu katika ukurasa huu wa kwanza wa Nipashe. Mahujaji 717 wamefariki dunia katika mji mtakatifu wa Maka kutokana na mkanyagano. Serikali yaeleza hatma ya Watanzania. Pia kuna picha hapa za watu tofauti ambao wametoa kauli zao kuhusiana na tukio hili. Uchaguzi watawala swala ya Eid, na habari nyingine ni pamoja na Magufuli anapofunguka. Vile vile waangalizi uchaguzi na waziri Kombani afariki dunia. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe, tunaanza na habari picha hapo ambapo ni Rais Jakaya Kikwete akiwa katika mazungumzo na naibu waziri wa nchi wa Marekani Antony Blinken jijini Washington DC jana kuhusu kuimarisha ushirikiano wa kidiplomasia na uchumi wa nchi zao. Rais Kikwete yuko nchini Marekani kwa ziara ya kikazi ambayo pamoja na mambo mengine atahutubia mkutano mkuu wa 70 wa Umoja wa Mataifa jijini New York. ACT Wazalendo yaahidi neema ya maji vijijini. Na kwa ufupi ni kwamba vyama vya siasa vyaridhishwa uingizwaji wa vifaa vya wapiga kura. Tukiangalia ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe ni habari za kitaifa ambapo uchaguzi watawala swala ya Eid nchini. Katika ukurasa wa 4, mwanakwaya wa CCM afariki kwenye mkutano wa kampeni na kauli ya Ukawa kuhususia uchaguzi zaishtua NEC. Katika ukurasa wa 5 ni habari picha ambapo swala shamra shamra siku ya Eid al-Hajj ni Eid al-Adha, kuna Eid al-Hajj mikoani Dar na Pemba. Tukienda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la michezo wa gazeti hili la Nipashe ni habari za michezo ambapo habari kuu ni Bundi atua Simba Yanga wakijificha. Siku moja kabla ya mechi kali ya mahasimu wa jadi, kocha Msabia wa viungo wa Simba ametimka kutokana na kutofautiana na kocha mkuu. Kuhusiana na mambo ya ligi kuu bara ni kwamba Hall aziombea dua mbaya Simba na Yanga. Wakati huo huo Simba Yanga rekodi tamu ni sehemu ya pili nafikiri ya habari hiyo. Wema ndani ya usiku wa Masuper Star. Tunaachana gazeti la Nipashe na hapa tuna gazeti la Mtanzania ambapo habari kuu ni Ukawa. Wanasema Lowassa anaongoza, utafiti mpya wampa ushindi wa 76%. Waziri Kombani afariki dunia na asema simshangai Dr. Magufuli. Huyu ni Rais Kikwete anayezungumza hivyo. Abariki kauli za kuikosoa serikali yake, atamani kupumzika mapema. Na habari nyingine ni pamoja na Mo Dewji azidi kung'ara Afrika na mkanyagano waua mahujaji 700 Maka. Katika ukurasa wa pili habari zilizotanda hapa ni kuhusu kifo cha Waziri Selina Kombani, na habari nyingine ni akamatwa na kadi 90 za kupiga kura. Waangalizi Umoja wa Ulaya wawasili na msiwaamini wanasiasa. Hii ni kauli ya Profesa Kitila. Katika ukurasa wa tatu, Dr. Bilal ahimiza kampeni za amani na Lukuvi asafisha idara ya ardhi Kinondoni. Tukienda katika ukurasa wa 4, Ukawa ni Lowassa anaongoza kama tulivyoona katika ukurasa wa kwanza, na vile vile simshangai Dr. Magufuli JK. Rungwe katika ukurasa wa 5 asema nitajenga vituo vya albino na wazee. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mtanzania ambapo habari kuu ni mnyukano viungo Simba Yanga. Pluijm atoa utabiri wa Dabi na Simba yasimama kisa mechi ya dash dash dash. Nei wa Mitego asema wasanii tusiwe wanasiasa. Na habari nyingine ni Rogers akimbia Waandishi baada ya Capital One. Nachana gazeti la Mtanzania na hapa sasa tuna gazeti la Tanzania Daima ambapo habari kuu ni majonzi, Selina Kombani afariki dunia, Ukawa wa uchana utafiti wa Twaweza. Na habari nyingine ni hiyo ambayo tumekuwa tukiwaeleza tokea awali, mahujaji 717 wafa, 800 wajeruhiwa. Pluijm mchecheto Ker Majigambo.